Daniel Kariuki, KTN News.
And Azimio leader Raila Odinga and leaders allied to the ODM party have faulted President William Ruto's government for the high cost of living, floods mitigation measures, funds and the bungled fuel deal from Arab countries. The leaders say the manner in which the Kenya Kwanza government was handling the issues of the cost of living by increasing the prices of commodities and essential goods and also the cost of fuel is unwarranted. They say they will make sure that the government lowers the cost of living and undertook to ensure the flood mitigation measures are well utilized to prevent deaths. The leaders condemned the manner in which the Deputy President Rigathi Gachagua was handling the floods mitigation funds and wants the funds availed to counties to curb the challenges brought about by the El Nino rains.
El Nino imekuja hajakuja? Si El Nino imekuja? Sasa wanawacha magavana wanahangaika na kuna pesa, wananchi wanateremshwa na maji. Mafuta wanaleta kutoka huko Arabuni. Hiyo mafuta wanaleta na wanatoa, wanakula rushwa huko. Wanakula rushwa kwa hiyo mambo ya mafuta. Kwa hivyo hao jamaa wameshindwa na kazi. Bado wanalaumu Uhuru, lakini Uhuru alienda nyumbani.
Tell the president of Kenya that all these young people are unemployed. Na hata mimi najua kuna ile naweza kufanya wa vijana wetu wapate ajira hapa. Mimi nitafanya kiasi yangu, lakini wewe ambia rais, watu wa Migori County, watu wa eneo ya Kuria wanahitaji cost of living iende chini.
Wewe wameshindwa kupunguza maisha, gharama ya maisha chini. Bei ya sukari iko wapi? Bei ya unga iko wapi? Bei ya mafuta iko wapi? Bei ya mbolea iko wapi? Na walisema wakiweka Biblia chini itakuwa wapi? Biblia bado iko juu.
The global campaign Activate Nairobi.